Kama wewe ni mpenzi wa michezo ya kompyuta alimaarufu kama games, na huwa unapata tabu sana kucheza michezo hii kupitia simu yako ya mkononi, yani smartphone, basi kupitia mtandao wa T3 wametoa orodha ya simu 10 ambazo zimetengenezwa mahususi kwa ajili ya michezo ya games. Na simu hizi unaweza kuzitumia kwa matumizi ya kawaida na pia unaweza kucheza game vizuri kuliko simu nyingine zozote zile. Simu hizi ndizo zinasemekana kuwa simu nzuri kwa ajili ya michezo ya games kwa mwaka 2020. Mimi ni Abdalla Magana, ungana nami mpaka mwisho upate kufahamu orodha hii ya simu 10 nzuri na bora zaidi kwa michezo ya games. Samsung Galaxy S10 Plus. Samsung Galaxy S10 Plus hii ni moja kati ya simu ambayo ipo kwenye orodha hii ya simu 10 ambazo ni nzuri na bora zaidi kwa michezo ya games. Japokuwa simu hii inatumika kwa matumizi ya kawaida, lakini inapokuja swala la michezo hii ya games, simu hii ni nzuri na bora zaidi na itakufaa zaidi. Kwa upande wa sifa, simu hii ina uzito wa gramu zipatazo 175 ikiwa na uwiano wa 157.6 kwa 74.1 kwa 7.8 mm. Kwa upande wa kioo, simu hii ina kioo kikubwa cha inchi 6.4, kioo ambacho kina resolution 1440 kwa 3040 pixel. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu hizi zipo za aina tatu, yani kuna matoleo matatu ya simu za Samsung Galaxy S10 Plus. Toleo la kwanza kabisa linatumia processor ya Exynos 9820 likisaidiwa na RAM ya GB 8 pamoja na uhifadhi wa ndani, yani storage ya GB zipatazo 128. Toleo la pili linatumia processor ya Exynos pia ya 9820 likisaidiwa na RAM ya GB 8 pamoja na uhifadhi wa ndani wa GB zipatazo 512. Na toleo la tatu linatumia processor ya Snapdragon ya 855 likisaidiwa na RAM ya GB zipatazo 12 pamoja na uhifadhi wa ndani wa terabyte 1. Kwa upande wa kamera, simu hii ina kamera tatu kwa nyuma. Kamera kuu ina megapixel 12, kamera ya pili ina megapixel 12 pia, na kamera ya tatu hii ina megapixel 16. Na kwa upande wa mbele, simu hii ina kamera mbili za selfie. Kamera kuu ina megapixel 10 na kamera ya pili ina megapixel 8. Kwa upande wa betri, simu hii inatumia betri kubwa ya 4100 mAh. Na hii ndio simu ya Samsung Galaxy S10 Plus, simu nzuri kwa ajili ya mchezo wa games. Namba 9 ni Samsung Galaxy Note 9. Galaxy Note 9 hii ni moja kati ya simu ambayo imetajwa kwenye orodha hii ya simu 10 ambazo ni nzuri na bora zaidi kwa michezo ya games. Kwa upande wa sifa, simu hii ina uzito wa gramu zipatazo 201 ikiwa na uwiano wa 161.9 kwa 76.4 kwa 8.8 mm. Kwa upande wa kioo, simu hii ina kioo kikubwa cha inchi 6.4, kioo ambacho kina resolution ya 1440 kwa 2960 pixel. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu hizi pia zipo za aina mbili. Ya kwanza inatumia processor ya Exynos ya 9810 ambayo inasaidiwa na RAM ya GB 6 pamoja na uhifadhi wa ndani, yani storage ya GB 128. Toleo la pili linatumia processor ya Snapdragon ya 845 ikisaidiwa na RAM ya GB 8 pamoja na uhifadhi wa ndani wa GB zipatazo 512. Simu hii inatumia mfumo endeshi wa Android ya 8.1. Kwa upande wa kamera, simu hii ina kamera mbili kwa nyuma. Kamera kuu ina megapixel 40 na kamera ya pili ina megapixel 12. Na kwa upande wa mbele, simu hii ina kamera ya megapixel 8 na kamera hii ni kwa ajili ya kupiga picha za selfie. Kwa upande wa betri, simu hii inatumia betri ya 4000 mAh ambayo ina teknolojia ya fast charging. Namba 8 ni Xiaomi Black Shark 2. Xiaomi Black Shark 2 hii ni moja kati ya simu ambayo ipo kwenye orodha hii ya simu 10 ambazo ni nzuri na bora zaidi kwa michezo ya kompyuta, yani games. Simu hii ina sifa tofauti kabisa na simu za Samsung na simu nyingine, na simu hii imetengenezwa na kampuni ya Xiaomi ya nchini China. Kwa upande wa sifa, simu hii ina kioo kikubwa cha inchi 6.39, kioo ambacho kina teknolojia ya AMOLED kikiwa na resolution ya 1080 kwa 2340 pixel. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu hii inatumia mfumo endeshi wa Android ya 9.0 Pie ikiwa na processor ya Snapdragon ya 855 ikisaidiwa na processor ya Adreno ya 640 graphics. Kwa upande wa betri, simu hii inatumia betri kubwa ya 4000 mAh. Namba 7 ni Sony Xperia 1. Sony Xperia 1 hii ni simu ambayo ina uzito wa gramu zipatazo 180 ikiwa na uwiano wa 167 kwa 72 kwa 8.2 mm. Kwa upande wa kioo, simu hii ina kioo kikubwa cha inchi 6.5, kioo ambacho kina resolution 1644 kwa 3840 pixel. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu hii inatumia mfumo endeshi wa Android ya 9.0 Pie.
Na kwa upande wa processor, simu hii inatumia processor Snapdragon ya 855 ikisaidiwa na RAM ya GB 6 pamoja na uhifadhi wa ndani yani storage ya GB 64 kwa toleo la kwanza, na kwa toleo la pili inatumia uhifadhi wa ndani yani storage ya GB zipatazo 128. Kwa upande wa kamera, simu hii ina kamera tatu kwa nyuma na kamera zote zina uwiano sawa, yani zina uwezo sawa wa megapixels zipatazo 12. Na kwa mbele simu hii ina kamera moja ya selfie ambayo hii ina megapixels zipatazo 8. Kwa upande wa betri, simu hii inatumia betri kubwa ya 3300 mAh, na hii ndio simu ya Sony Xperia 1. Namba 6 ni Honor Play. Honor Play hii ni moja kati ya simu ambayo pia ni nzuri na bora zaidi kwa ajili ya michezo ya kompyuta almaarufu kama games. Simu hii ina uzito wa gramu zipatazo 176 ikiwa na uwiano wa 157.9 kwa 74.3 kwa 7.5 mm. Kwa upande wa kioo, simu hii ina kioo kikubwa cha inchi 6.3, kioo ambacho kina resolution 1080 kwa 2340 pixel. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu hii inatumia mfumo endeshi wa Android ya 8.1. Kwa upande wa processor, simu hii inatumia processor ya Kirin ya 970 ikisaidiwa na RAM ya GB 6 pamoja na uhifadhi wa ndani yani storage ya GB 64. Kwa upande wa kamera, simu hii ina kamera mbili kwa nyuma. Kamera kuu ina megapixel 16 na kamera ya pili na megapixel 2. Na kwa upande wa mbele, simu hii ina kamera ya selfie ya megapixel 16. Kwa upande wa betri, simu hii inatumia betri kubwa ya 3750 mAh, na hii ndio simu ya Honor Play, simu bora zaidi kwa michezo ya kompyuta yani games kwa mwaka 2020. Namba 5 ni Asus ROG Phone. Asus ROG Phone hii ni moja kati ya simu ambayo ina uwezo mkubwa zaidi katika michezo ya kompyuta yani games. Simu hii ina uzito wa gramu zipatazo 200 ikiwa na uwiano wa 158.5 kwa 76.2 kwa 8.6 mm. Kwa upande wa kioo, simu hii ina kioo kikubwa cha inchi 6 kikiwa na resolution 1080 kwa 2160 pixel. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu hii inatumia mfumo endeshi wa Android ya 8.1 ikiwa na processor ya Snapdragon ya 845 ikisaidiwa na RAM ya GB 8 pamoja na uhifadhi wa ndani yani storage ya GB 128 kwa toleo la kwanza, na toleo la pili na uhifadhi wa ndani yani storage ya GB zipatazo 512. Kwa upande wa kamera, simu hii ina kamera mbili kwa nyuma. Kamera kuu ina megapixel 12 na kamera ya pili na megapixel 8. Na kwa upande wa mbele simu hii ina kamera ya selfie ambayo ina megapixel 8. Kwa upande wa betri, simu hii ina betri kubwa ya 4000 mAh. Na hii ndio simu ya Asus ROG Phone, simu bora zaidi kwa michezo ya kompyuta yani games kwa mwaka 2020. Namba 4 ni Apple iPhone XR. Simu hii ina uzito wa gramu zipatazo 194 ikiwa na uwiano wa 150.9 kwa 75.7 kwa 8.3 mm. Simu hii ina kioo kikubwa cha inchi 6.1, kioo ambacho kina resolution ya 828 kwa 1792 pixel. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu hii inatumia mfumo endeshi wa iOS 12. Kwa upande wa CPU, simu hii inatumia CPU ya Apple A12 Bionic ikisaidiwa na RAM ya GB 3 pamoja na uhifadhi wa ndani yani storage ya GB 64 kwa toleo la kwanza. Toleo la pili lina uhifadhi wa ndani yani storage ya GB 128 na toleo la tatu lina uhifadhi wa ndani wa GB zipatazo 256. Kwa upande wa kamera, simu hii ina kamera moja kwa nyuma. Kamera hii ina megapixel 12 na kwa mbele ina kamera ya selfie ambayo hii ina megapixel 7. Kwa upande wa betri, simu hii inatumia betri kubwa ya 2942 mAh, na hii ndio simu ya Apple iPhone XR. Namba 3 ni Huawei Mate 20 Pro. Huawei Mate 20 Pro hii ni moja kati ya simu ambayo pia ni nzuri na bora zaidi kwa michezo ya kompyuta yani games. Na simu hii ina uzito wa gramu zipatazo 189 ikiwa na uwiano wa 157.8 kwa 72.3 kwa 8.6 mm. Kwa upande wa kioo, simu hii ina kioo kikubwa cha inchi 6.39, kioo ambacho kina resolution 1440 kwa 3120 pixel. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu hii inatumia mfumo endeshi wa Android ya 9.0 Pie. Kwa upande wa CPU yani processor, simu hii inatumia processor Kirin ya 980 ikisaidiwa na RAM ya GB 6 kwa toleo la kwanza ambalo lina uhifadhi wa ndani wa GB 128, na toleo la pili lina RAM ya GB 8 ambalo linasaidiwa na uhifadhi wa ndani yani storage ya GB zipatazo 256. Kwa upande wa kamera, simu hii ina kamera tatu kwa nyuma. Kamera kuu ina megapixel 40 na kamera ya pili ina megapixel 20, kamera ya tatu na megapixel 8. Na kwa upande wa mbele simu hii ina kamera ya selfie ya megapixel 24. Kwa upande wa betri, simu hii inatumia betri kubwa ya 4200 mAh, betri ambayo ina teknolojia ya fast charging. Na hii ndio simu ya Huawei Mate 20 Pro, simu bora zaidi kwa michezo ya kompyuta yani games.
Namba 2 ni OnePlus 7 Pro. Simu hii ina uzito wa gramu zipatazo 206 ikiwa na uwiano wa 162.6 kwa 75.9 kwa 8.8 mm. Kwa upande wa kioo, simu hii ina kioo kikubwa cha inchi 6.67, kioo ambacho kina resolution 1440 kwa 3120 pixel. Upande wa uwezo wa ndani, simu hizi zipo za aina tatu, yani kuna matoleo matatu ya simu za OnePlus 7 Pro. Toleo la kwanza na RAM ya GB 6 likiwa na uhifadhi wa ndani wa GB zipatazo 128. Toleo la pili na RAM ya GB 8 likiwa na uhifadhi wa ndani wa GB zipatazo 128 pia. Na toleo la tatu na RAM ya GB zipatazo 12 likiwa na uhifadhi wa ndani, yani storage ya GB zipatazo 256. Simu hii inatumia mfumo endeshi wa Android ya 9.0 Pie ikiwa na processor Snapdragon ya 855. Kwa upande wa kamera, simu hii ina kamera tatu kwa nyuma. Kamera kuu ina megapixel 48, kamera ya pili ina megapixel 8 na kamera ya tatu ina megapixel 16. Kwa upande wa mbele, simu hii ina kamera moja ya selfie ambayo hii ina megapixel 16. Kwa upande wa betri, simu hii ina betri kubwa 4000 mAh, betri ambayo ina teknolojia ya fast charging. Na hii ndio simu ya OnePlus 7 Pro, simu bora zaidi kwa michezo ya kompyuta yani games kwa mwaka 2020. Namba 1 ni Razer Phone 2. Razer Phone 2 hii ni simu ambayo ni nzuri na bora zaidi kwa michezo ya kompyuta yani games. Simu hii ina kioo kikubwa cha inchi 5.7, kioo ambacho kina resolution ya 1440 kwa 2560 pixel. Simu hii kwa upande wa uwezo wa ndani inatumia mfumo endeshi wa Android ya 8.1 ikiwa na processor ya Snapdragon ya 845 ikisaidiwa na RAM ya GB 8 pamoja na uhifadhi wa ndani yani storage ya GB zipatazo 64. Kwa upande wa kamera, simu hii ina kamera mbili kwa nyuma. Kamera kuu ikiwa na megapixel 12 na kamera ya pili ikiwa na megapixel 12 pia. Na kwa upande wa mbele, simu hii ina kamera ya selfie ya megapixel 8. Na kwa upande wa betri, simu hii inatumia betri kubwa 4000 mAh. Na hii ndio simu ya Razer Phone 2, simu ambayo imeshika nafasi ya kwanza kuwa simu nzuri na bora zaidi kwa upande wa michezo ya kompyuta yani games. Na hizi ndizo orodha ya simu 10 ambazo ni nzuri na bora kwa michezo ya kompyuta kwa mwaka 2020, na hii ni kwa mujibu wa mtandao wa T3. Kama utakuwa na chochote, basi usisahau ku drop comment yako hapa na usisahau ku subscribe pamoja na ku share.